Jambo mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala, tukiwa tumekusanyia taarifa mbalimbali zilizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, Belinda Semtande katika habari za biashara na uchumi, Jumaidi katika habari za michezo na burudani, na hapo baadaye Samson Chaza atatujia katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameivunja mamlaka ya uendelezaji mji wa Kigamboni KDA na kutangaza kufuta umiliki wa mashamba mawili likiwemo lililokuwa likimilikiwa na mfanyabiashara Yusuf Manji. Oliver Nyiriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Hatua hiyo ya rais imetangazwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi, wakati akihutubia mkutano uliohusisha watendaji wa juu wa wizara, mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Kigamboni. Waziri Lukuvi amesema rais ameridhia kufutwa kwa KDA. Sasa kazi zote zitatekelezwa na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, ambapo rais amefuta umiliki wa eneo hilo la Manji lenye ukubwa wa hekali 715 na eneo lenye ukubwa wa hekali 5400 lililopo Pemba Mnazi wilayani Kigamboni lililokuwa linamilikiwa na kampuni ya Amador. Amesema kuwa Rais Magufuli ameelekeza maeneo hayo sasa kuwa ni hifadhi ya ardhi ya serikali ambapo yatapangiwa matumizi mengine, pamoja na kuagiza wananchi wote walio katika maeneo yaliyopimwa kukabidhiwa hati zao na kuruhusu wananchi wilayani humo kuendeleza makazi na maeneo yao kuanzia sasa.
Kuwapa taarifa kwamba yako maeneo mawili, mashamba mawili yameshafutwa na rais tayari. Kwa hiyo tafadhali sana nisione mtu anavamia mpaka maelekezo yatakapotolewa na yule aliyefuta. Shamba la Amadori lote limefutwa, lote. Nasikia kuna watu wameanza kujipenyeza penyeza. Tutavunja nyumba yoyote itakayojengwa katika shamba la Amadori mpaka maelekezo yatakavyotoka. Tunahitaji kuwa na land bank hapa Dar es Salaam ya serikali. Shamba lililokuwa linaitwa la Kigamboni Poultry Farm Bwamaji Napco linamilikiwa na Manji, ekari 700 limefutwa. Mheshimiwa Rais ameniomba nije hapa niwatangazie kwamba kuanzia leo hakuna KDA tena, na kwamba ameelekeza masuala yote yaliyokuwa yanakifanywa na KDA. Nyinyi mnajua KDA lengo lake ni kupanga mji wa Kigamboni, na mambo haya nyinyi akina Mwakalinga na wengine na nyinyi mmesomea mambo hayo hayo, kwamba ameelekeza masuala yote yaliyokuwa yakifanywa na KDA sasa yatekelezwe na yaendelezwe na manispaa ya Kigamboni.
Tunataka tujenge Kigamboni ya kisasa, na hili nalisema kwa hapa kwa pamoja, ili wote na sisi muweze kutusikia. Na niwahusia kwa kuwaomba wananchi wa Kigamboni, sasa tunaanza hatua. Tuliomba tuwe na mamlaka ya wilaya, tumepewa wilaya yetu ya Kigamboni, tumepewa halmashauri ya Kigamboni. Sasa tushirikiane kuijenga Kigamboni mpya.
Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imekemea na kuwafunda wamiliki wa mitandao ya kijamii kuhusiana na maudhui yanayozingatia tamaduni za Kitanzania na kuachana na matumizi ya lugha za matusi. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Soko la teknolojia ya habari mitandaoni inakuwa kwa kasi sana, huku idadi ya vyombo vya habari kwa mtandao nayo ikishika kasi na kutengeneza mwanya wa kila mtu kuwa mwandishi wa habari, suala ambalo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inakabiliana nayo katika kuhakikisha kuwa taarifa zinazowafikia wasomaji mitandaoni zinakidhi vigezo na taratibu za usambazaji taarifa. Mitandao inayolengwa ni kurasa mbalimbali kama vile blog, Instagram, YouTube na website. Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa maudhui kutoka TCRA, Bi Valeria Msoka, anasema ni vyema wazingatie utu, kutotoa lugha za matusi kabla ya kusambaza taarifa mitandaoni.
Kutoa habari hakuondoi umuhimu wa kufuata maadili ya uandishi na upashaji habari. La pili ni kuhusu kujali faragha za watu binafsi. Maadili ya uandishi yanatutaka kujali heshima na utu wa kila Mtanzania.
Mambo ya ndani ya mtu binafsi na ya kifamilia hayapaswi kusambazwa kwenye vyombo vya habari vya mitandaoni. Hii inaondoa heshima na utu wa mtu. Habari yoyote ya mtu binafsi haipaswi kutangazwa isipokuwa pale ambapo italazimika kwa maslahi ya umma, na mambo hayo yatangazwe na vyombo husika.
Watanzania wengi wanaelewa kwamba anapoingia mtandaoni na kutoa habari, hiyo dhamana maana yake ni nini. Lakini vile vile huwezi kupigana na teknolojia. Teknolojia ikija, kama unazungumzia roboti, teknolojia ikija imekuja. Wajibu wa TCRA ni kutengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunasimamia utaratibu, tunatoa utaratibu mzuri wa kufacilitate hiyo teknolojia, sio kuikataza. Tunatoa utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba hiyo teknolojia iliyoingia kwenye soko inatumiwa kwa namna ipasavyo.
Mkurugenzi wa mtandao maarufu nchini wa Jamii Forums Bwana Maxence Melo ameiambia TCRA kuweka taratibu ambazo zitaweza kusimamiwa na kutumiwa kikamilifu na watumiaji wa mitandao kwa siku za usoni, kwani teknolojia hubadilika kila mara. Mbali na madhara ya kukiukwa kwa maadili, mitandao ya kijamii imekuwa njia kuu inayotumika hivi sasa kuhamasisha vijana katika masuala mbalimbali ya elimu, ujuzi wa mambo mbalimbali, biashara na upatikanaji wa ajira.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amekemea tabia ya baadhi ya watu kuendelea kulichafua jeshi hilo kwa utapeli wa fedha kwa kisingizio cha kuwatafutia ajira za kazi katika jeshi hilo. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza leo ofisini kwake jijini Dar es Salaam, Jenerali Mabeyo amesema kufuatia upelelezi uliofanywa na jeshi hilo umewabaini baadhi ya matapeli hao ni baadhi ya wafanyakazi wa jeshi hilo na tayari wamewachukulia hatua za kinidhamu kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Sasa kwa upande mwingine, kwamba unatafuta ajira kwa njia ya rushwa, serikali inapambana na rushwa. Tunatakiwa kushirikiana na serikali tupambane na rushwa. Sasa makubaliano ya mtu mmoja mmoja kwamba ukitoa milioni 1 utapata ajira, alafu baadaye ukagundua kwamba umedanganywa na hela yako imekwenda, ina maana na wewe utakuwa unalisaidia jeshi au serikali katika hujuma hiyo. Tunaomba kabisa mchezo huo upigwe vita na wananchi kwa ujumla wawe na tahadhari, wasaidie hivi vyombo kuhakikisha hao watu tunawabaini
Zia kuhusu matukio ya watu kupigwa risasi, CDF amesema wakati wote yanapotokea matukio hayo, vyombo vya ulinzi na usalama vinakabiliana nayo mara moja na hali inakuwa shwari.
nayo. Ni kama hayo matukio mengine yametokea Kibiti. Kwa nini matukio ya Kibiti hayaleti mshtuko mkubwa sana sasa, wakati watu walioathirika kule Kibiti ni wengi zaidi kuliko matukio ya sasa? Mimi sitaki kuingia huko, lakini nasema vyombo vya ulinzi na usalama wakati wote vinakabiliana na matukio kadri yanavyojitokeza, na ninaamini hali itakuwa shwari, na sasa vinashughulika. Hoja ya msingi tunataka kujiridhisha, silaha hizi zinatoka wapi, hawa watu ni wa aina gani? Sasa vyombo mviachie vifanye kazi yake, msitoe majibu haraka. Tukio linapotoka lazima uangalie limetokea tokeaje, chanzo ni nini na motive ni nini.
Kule mkoani Dodoma, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, waziri wake Ummy Mwalimu amesema majadiliano ya kuondoa kodi kwenye bidhaa za taulo za kike zinazowasitiri wakati wa hedhi yanaendelea, ambapo amewasilisha maombi kwa Wizara ya Fedha na Mipango ili kuondolewa kwa kodi hiyo katika bajeti ijayo ya fedha. Miriam Makala anayo taarifa hii zaidi.
Hayo wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Stella Ikupa aliyetaka ufafanuzi wa lini kodi hiyo itaondolewa katika bidhaa hizo, ambapo amesema tayari wizara yake imewasilisha ombi hilo ili bidhaa hiyo iunganishwe katika vifaa tiba vilivyo katika msamaha wa kodi.
Amesema kuwa tatizo la gharama na ukosefu wa taulo za hedhi umesababisha idadi kubwa ya wasichana hasa waishio vijijini kukosa masomo yao katika kipindi cha zaidi ya siku 5, huku wengine wakitumia nyenzo ambazo sio rafiki katika afya zao. Kwa upande wake, Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai amemtaka mwenyekiti wa wabunge wanawake Mheshimiwa Margaret Sitta kuungana na wabunge wanawake kusimamia kuondolewa kodi katika taulo za usafi za kike pedi, kwani kodi hiyo imekuwa kero. Kuondolewa kwa kodi kutawezesha kupunguza gharama za taulo hizo, hivyo kuuzwa kwa bei inayokubalika na wengi kumudu kuzinunua.
Kutokana na umuhimu wa taulo hizi za kike kwa wanawake na watoto wa kike Tanzania, na kutokana na ughali wake ambao unapelekea wanawake wengi na watoto wa kike kushindwa kumudu kuzitumia, na kwa kuwa serikali imekiri kwamba maombi haya yameshawasilishwa na wadau wengi, sasa serikali inaweza ikatuambia nini wanawake wa Tanzania kwamba watoto wengi wanapata shida, hasa watoto wa vijijini, kwa sababu wanashindwa kuzipata hizi taulo kwa ughali wake. Sasa serikali inaweza ikatuambia kwamba ni lini sasa huu mchakato, yani kwamba tutegemee kwamba lini sasa huu mchakato utakamilika. Yani ingekuwa ni vizuri wakatuambia kwamba ni lini mchakato huu utakamilika, kwa sababu kweli ili jambo ni swala nyeti sana kwa wanawake na watoto wa kike Tanzania. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, kwa kuwa upo, majibu tafadhali.
Tuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa taulo za kike hasa kwa watoto walio vijijini. Na Mheshimiwa Spika, tunazo taarifa kuna watoto wanaweka mpaka majani ili kuweza kujistiri pale wanapokwenda shule, lakini pia kuna watoto wanakosa hadi siku 5 za masomo kwa sababu hawana zana za kujistiri ili waweze kufanya masomo yao bila shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wizara yangu nimeshamwandikia Waziri wa Fedha kumwomba aharakishe mchakato huu. Nilikuwa namtizama hayupo, lakini naamini wenzetu wa Wizara ya Fedha wanalifanyia kazi na tutakuja na majibu mazuri kadri itakavyokamilika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mimi ajenda hii naiona ni muhimu sana, lakini tuwatupie wenzetu wa Umoja wa Wabunge Wanawake wote humu bungeni TWPG. Kwa kweli ni moja ya ajenda ambayo ni vizuri muiweke vizuri huko, alafu muipe nafasi yake. Ni moja ya maeneo ambayo ya kuyafanyia kazi kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo nawarudishia Mheshimiwa Mama Margaret Sitta na timu yako muweze kuyafanyia kazi.
Kule mkoani Mtwara, jeshi la polisi mkoani Mtwara linawashikilia watu watano ambao wanadaiwa kuhusika na tukio la kumshambulia kwa silaha hakimu wa wilaya mahakama ya Masasi Halfani Ulaya na kumsababishia kifo kilichotokea Septemba 8 mwaka huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, naibu kamishna wa polisi Lucas Mkonde amesema watu hao wamekamatwa baada ya kufanyika msako mkali ulioanza baada ya tukio hilo, huku watuhumiwa wote wakikiri kuhusika baada ya kuhojiwa.
Na nashukuru kufikia sasa hivi tumeshakamata watu watano ambao walihusika kabisa na tumewahoji, wamekiri kwamba walihusika katika kufanya kitendo kibaya cha kumvamia mheshimiwa hakimu.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limesema kumeibuka tabia ya wizi wa mafuta katika viwanda vya saruji vya Dangote Industries Limited na Mtwara Cement, pamoja na wizi wa vifaa vya ujenzi katika kampuni zinazojenga barabara mkoani humo.
Kuna wizi wa mafuta unafanyika mkubwa sana katika viwanda vyetu vya simenti, lakini wizi huu ni wa kimtandao. Kuna baadhi ya wafanyakazi walioajiriwa na vile viwanda wanashirikiana na wezi, lakini pia wanawatumia madereva wa magari ambao wanachukua simenti zile, na pia kuna washiriki, kuna makampuni ya ulinzi ambayo yanalinda kwenye hizo sehemu, wanashirikiana, baadhi ya walinzi wao wanashirikiana kufanya wizi huo. Kwa hiyo natoa rai, natoa onyo kwamba vitendo hivyo vikome mara moja. Tutafanya operation kubwa sana.
Aidha, kamanda huyo akatoa onyo kwa wafanyakazi wa viwanda hivyo, makampuni ya ulinzi pamoja na mameneja wao kukomesha tabia hizo kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kule Mtwara hapa sasa katika Kuhakikisha Watanzania wananufaika na zoezi la ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi wanatoa huduma katika sekta ya mafuta na gesi. Watanzania kutoka nchini Uganda wameingia makubaliano na kampuni ya nchini Ufaransa. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Mbele ya mkuu wa mkoa wa Tanga na kampuni hiyo ya Kifaransa ijulikanayo kama Linje Baiji, makamu wa rais wa Atogs Tanzania Bwana Abdurrahman na mwenyekiti wa Augos ya Uganda Bwana Emmanuel Mugarura amesema kuwa lengo ni kuhakikisha ajira zote 10,000 katika mradi huo zinawanufaisha wazawa. Wameongeza kuwa huko nyuma wananchi, mashirika, taasisi na makampuni ya ndani yalinyimwa taarifa sahihi za miradi na uwekezaji mkubwa, jambo lililochangia fursa zote kutumiwa na makampuni makubwa ya nje ya nchi na kulinyima pato taifa.
Wako tayari kufanya kazi na private sectors wote waliokoko hapa. Sisi tuna members Association of Tanzania Oil and Gas Service Providers ambao wamo ma logistic, humo humo kuna makampuni ya wakandarasi, kuna Medicare, kuna insurances, kuna coating yard, engineering companies. Kwa hiyo wamejitolea kutaka kuiwekeza na wamejitolea kuja kufanya kazi na sisi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Bwana Martin Shigela ameeleza kuwa taratibu za kuweka wazi taarifa na namna ambavyo wananchi watanufaika na mradi huo mkubwa utazingatiwa.
Dhamira ya rais wetu ikiwa ni pamoja na kusamehe baadhi ya kodi ni kuhakikisha ajira zinapatikana kwa Watanzania. Ndio maana mimi nikaamua kuja kushiriki kwenye mkutano ambao ni muhimu kwa maendeleo ya wananchi wa Tanzania, lakini kubwa zaidi kwa maendeleo ya wananchi wa Tanga, kwa sababu Tanga ndiko kwenye moja, mabomba na mizigo ya ujenzi ndio itakapoteremshwa; pili, mabomba na mizigo mingine ndio itakapohifadhiwa; tatu, mabomba na mizigo mingine ndio itakapoanza kusafirishwa kwenda katika line yote ya kilomita 1500 kwenda katika nchi ya Uganda. Lakini tatu, ndiko ambako tunataka makempu ya ujenzi yajengwe pale, coating ya mabomba ifanyike Tanga, insulation kwa maana uunganishaji wa mabomba ufanyike katika mkoa wa Tanga. Lakini vile vile hata bima ziweze kutolewa, bima kwa wafanyakazi na makampuni ambayo yatahusika na ujenzi.
Mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi kutoka nchini Uganda kupitia bandari ya Tanga, Tanzania kwenda mataifa mengine duniani umetajwa kuwa miongoni mwa miradi mikubwa kwa sasa duniani.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CACP Lazaro Mambosasa amesema wanamshikilia mlinzi wa Suma JKT ajulikanaye kama kwa jina la Godfrey Gaspar kwa ajili ya upelelezi pamoja na mfanyakazi wa mmoja wa benki anayedaiwa kuhusika na mawasiliano ya shambulio la kujeruhiwa kwa risasi kwa Meja Jenerali mstaafu wa Jeshi la Wananchi Tanzania Vincent Kariogo. Kamanda Mambosasa ameongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na hapa anaeleza zaidi.
Nyumba yake inalindwa na watu wa Suma JKT, na kwa maelezo ya muhusika ambaye sasa tunaye, alieleza kwamba mchana analinda peke yake akiwa na silaha aina ya shotgun, lakini katika mazingira ya kushangaza aliiweka silaha kinyume kabisa cha maadili ya utunzaji wa silaha, aliiweka chini ya juu ya kitanda, alafu akaenda mikono mitupu kwenda kutoa ushirikiano kwa wahalifu hawa. Akafungua mlango, wahalifu wakaingia kutenda uhalifu uliotendeka. Baadaye anaeleza kwamba aliamliwa kwamba kimbia, alafu akatii bila shuruti, sijui ni kwa shuruti au bila shuruti, lakini silaha yake akaiacha pale alipoiacha. Aliondoka, alafu baadaye akarudi. Askari huyu ambaye tuna uhakika alipitia mafunzo ya JKT, angekuwa kweli ni askari mwenye dhamana ya kuhakikisha usalama wa maeneo anayoyalinda, asingeenda kufungua geti bila kuwa na silaha, kwa sababu amepewa silaha ile kwa ajili ya kulinda lindo lile. Lakini mashaka hayo ya msingi ambayo yamefanya tumkamate ni kuiacha silaha, kutopigwa hata kwenzi au kofi na hao wahalifu. Wakati meja akiendelea kushambuliwa, yeye anaambiwa tu ondoka polepole, na akatii bila hata kusindikizwa na kipigo chochote. Kwa hiyo tumemshikilia huyo, lakini pia Tumekwenda zaidi eneo la tukio ambapo pia tumebaini kuna mtu ambaye alikuwa anafanya mawasiliano kati ya mtoa huduma na mtolewa huduma. Napo pale tumekamata mshtakiwa mmoja ambaye ni mfanyakazi, kwa sababu matukio mengine haya yanatokea ndani kwenda nje. Wahusika wafanyakazi wa benki wasio waaminifu wanauza deal, mteja fulani amechukua kiasi fulani, na kwa hiyo wanaunganisha na watu walioko nje kwa ajili ya kutendewa uhalifu huu. Kwa hiyo hatujamwacha salama huyo ambaye alionekana akiwa na mawasiliano na mtu mwingine katikati kwa ajili ya kuplanti au kupanga mpango huu wa kinyama uliofanywa kwa Meja Jenerali mstaafu.
Mtazamaji, kumbuka ukitembelea tovuti ya eatv.tv unaweza kupata taarifa hii kwa undani zaidi. Kumbuka pia jeshi hilo limefanikiwa kumuua aliyekuwa jambazi sugu ambaye ametekeleza matukio mbalimbali ya kihalifu jijini Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine. www.eatv.tv. Mtazamaji, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je Wajua.
Wajua?
Matumizi ya sindano kwa dawa za kulevya yameripotiwa katika mataifa 148, ambapo miongoni mwa mataifa hayo 120 yamebaini kuchangia maambukizi ya ukimwi.
Je, wajua?
Na mtazamaji, tuungane na Belinda Semtandi sasa katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda Materu. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Serikali kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC imeamua kuitumia siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini duniani ambayo huadhimishwa Septemba 17 ya kila mwaka iwe pia ni siku ya vikoba Tanzania. Chonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Bakile.
Katibu mtendaji wa baraza hilo Bi Bengi Isa amesema wakati dunia ikiadhimisha siku ya kutokomeza umasikini, Tanzania itakuwa ikiadhimisha siku hiyo kwa kuitambua kuwa ni siku maalum ya vikoba kutokana na mchango wake katika kutoa huduma za kifedha kwa wananchi wa mijini na vijijini.
Lengo kubwa la siku hiyo kwanza ni kuwatambua wale vikoba, lakini vile vile kuhamasisha wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla kwamba vikoba ni njia mojawapo ambayo inasaidia sana katika kupunguza umaskini. Kwa hiyo tungependa siku ile pia watu waitambue hivyo, lakini vile vile waweze kujifunza kwamba kwa kuweka akiba na kukopeshana ndivyo ambavyo jinsi watu wanaweza kupata mitaji ya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo siku ya tarehe 14, 15, 16 ni siku ambayo watafanya maonesho na kutoa huduma mbalimbali. Lakini siku ya tarehe 17 Oktoba ndio siku ya kilele na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waweze kushiriki, tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafaidika na huduma hizi na vile vile kujiondolea umaskini.
Katibu mtendaji huyo wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ametaja sababu nyingine ya kuwa na siku ya vikoba kuwa ni kutokana na mchango unaotolewa na shughuli za vikoba katika kukuza uchumi na kupunguza umasikini, ambapo zaidi ya Watanzania milioni 3 wamejiunga na vikundi hivyo na kuwekeza mtaji unaofikia shilingi trilioni 1.2.
Na wananchi ambao wanajishughulisha na vikoba sasa hivi Tanzania wanakadiriwa kuwa milioni 3. Na vikundi ambavyo viko chini ya hao wananchi ambao wanajishughulisha vikoba, vikundi karibu 100,000. Na mitaji ya fedha ambazo wameziweka katika kujiwekea akiba inafika trilioni 1.200. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni fedha nyingi sana. Na kwenye vikoba ni uwekaji wa akiba au ni utaratibu ambao kuweka akiba kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, lakini vile vile umeweza kuwainua wananchi wa chini kabisa wakaweza kufika juu. Na kwa hiyo basi sasa hivi tunavyoongea kuna vikundi vya vikoba vina pesa nyingi sana. Unakuta kwamba vimeweza labda kuweka mtaji mpaka kufikia milioni 700, 800, bilioni 1, ambao baadaye wanafikiria sasa wafungue benki yao wenyewe.
Mtazamaji, tuko katika habari zetu za biashara na uchumi. Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA imeanza kutekeleza jukumu la kukusanya mapato yote yatokanayo na biashara ya michezo ya kubahatisha kama ilivyoidhinishwa kwenye sheria ya fedha iliyofanyiwa maboresho na kupitishwa na Bunge katika kikao chake cha bajeti ya mwaka huu. Taarifa hii ya Njonanje Samuel, Basil Mbakile anaisoma.
Elimu kwa mlipa kodi wa TRA Bwana Richard Kayombo amesema shughuli zote za uendeshaji wa michezo ya kubahatisha zinabakia kwa bodi ya michezo hiyo, na kwamba kutokana na jukumu hilo jipya, waendeshaji wote wa michezo ya kubahatisha ikiwemo wamiliki wa kasino wanatakiwa kuwasilisha kodi zao kwa wakati ili kuepuka usumbufu.
Ninapozungumzia michezo ya kubahatisha namaanisha vitu kama casino, sports betting, slot machines na loto, au michezo ya kubahatisha kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu za mkononi au SMS.
Kayombo amewataka wananchi kutambua wajibu wao wanaposhiriki michezo ya kubahatisha na kwamba wanaendelea kufanya maboresho ili kuja na mfumo bora zaidi wa ukusanyaji mapato ambao utakuwa ukiona miamala yote kwa lengo la kuhakikisha serikali inapata mapato yake stahiki.
Mfano, wenye kasino pato lake lile lote, kumbuka hapa ameshakata 18% ya mshindi, lakini anachobaki nacho 15% inaletwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa wanaochezesha sports betting anatakiwa kuwasilisha 6% ya mapato yake Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wanaochezesha michezo kwa njia ya ujumbe mfupi au SMS lottery anatakiwa kuwasilisha 30% ya pato lake au mauzo yake yote. Na ile michezo ya kitaifa au loto, ile national lottery, ni 10%. Na wale wanaochezesha michezo kwa kupitia slot machines, nadhani mnaziona ziko sehemu nyingi tu nchi nzima. Slot machine moja ni shilingi 32,000 kwa mwezi.
Mtazamaji, ni ukamilisho wa habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi na kurudisha kwake Elkunda Materu.
Asante sana Belinda Semtandi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na mtazamaji, sasa twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani.
Mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie tu tatu mzuka mpaka hivi sasa zaidi ya shilingi bilioni 1 zimeshatolewa kwa washindi, lakini pia zaidi ya watu 400,000 wameshashinda mpaka hivi sasa, na wengine ambapo wanasubiriwa mwishoni mwa wiki hii katika ile zawadi kubwa katika draw wiki ya milioni 60 bado ipo kwako wewe. Cha kufanya tu, chukua simu yako, ingia katika Airtel Money, bonyeza namba 5 utalipa bili. Katika upande wa Tigo Pesa bonyeza namba 4 utalipa pia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipa kwa M-Pesa, kisha utaingiza namba kampuni ambayo ni 555111, kisha baada hapo utaweka namba zako tatu za bahati ambapo utaweka kwa mfano 122, kisha itafuatwa na neno EATV. Baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na kadri unavyocheza unapata bahati, unapata nafasi ama watengeneza nafasi ya kuingia katika mzuka jackpot kwa wiki hii hapa ikiwa milioni 60. Lakini katika kila saa kila mshindi anajipatia hadi milioni 6. Unasubiri nini? Iko simple tu. Tuanze na habari za michezo. Kocha wa timu ya taifa ya soka la wanawake ya vijana walio chini ya umri wa miaka 20 Sebastian Nkoma amesema kwamba wanaenda kwa tahadhari kubwa kupambana na Nigeria katika mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia, kwani anaamini watakutana na timu zenye uwezo mkubwa, lakini lengo lao ni kuibuka na ushindi wa ugenini. Taarifa zaidi na Sportrade Fatma Rashidi.
Kocha wa timu ya taifa ya wanawake Sebastian Nkoma amesema wanaondoka hapo kesho kwa ajili ya kwenda kupambana, japo wanajua hawakuwa na mechi za kutosha za kirafiki, lakini watacheza kwa uangalifu wa hali ya juu, kwani wanajua kazi walionayo ya kutetea nchi yao katika mchezo huo wa kwanza.
Uzoefu kwenye mechi za kirafiki na mechi za kimataifa unatakiwa sana, lakini vile vile ukumbuke kwamba mpira hesabu zake ni dakika 90. Kwa ukitengeneza strategy ya kucheza mpira ndani ya dakika 90, unaweza ukacheza na giant team lakini bado ukacheza vizuri. Sasa sisi tuna plan hiyo ya kwenda kucheza vizuri kwa uangalifu wa hali ya juu, tulikuwa tunajua tutacheza timu kubwa yenye maandalizi inawezekana imetuzidi sana mara mbili tatu, lakini tulikuwa tumejiandaa kwamba mpira wa maamuzi dakika 90, basi tutacheza mpira ndani ya dakika 90 hizo tuweze kupata matokeo yanayoweza kuturidhisha sisi wa Tanzania. Na kama utaratibu wa kanuni za mashindano haya zinasema lazima wachezaji 20, kwa hiyo naondoka wachezaji wetu 20. Morali iko juu, morali iko juu kwa sababu kwanza wanatambua, nimewaelekeza watambue umuhimu wa kutetea nchi yao.
Na vile vile tumewaambia umuhimu wa kujua kwamba Watanzania kwa milioni 50 wanawasapoti wao. Kwa hiyo umuhimu huo na kwa majukumu walionayo wameweza kuzingatia hicho na naamini watafanya vizuri.
Mchezo wa kwanza kwa timu hizo utafanyika Nigeria Jumamosi ya Septemba 16 kabla ya kurudiana tena jijini Dar es Salaam kati ya Septemba 29 au 30, ambapo mshindi wa mechi hizo atakutana na mshindi wa mechi baina ya timu za Morocco na Senegal, ambapo mshindi wake ataingia raundi ya tatu ambayo itatoa timu mbili zitakazofuzu kombe la dunia litakalofanyika mwakani nchini Ufaransa.
Kwingineko, kocha wa timu ya Kagera Sugar Mecky Maxime amesema kwamba licha ya kuwakosa wachezaji wake watatu, lakini anaendelea kukifua kikosi chake ili kiweze kupambana zaidi na kuibuka na pointi 3 dhidi ya Azam FC siku ya Ijumaa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Huyu hapa tena Sport Lady Fatma Rashidi ana taarifa hiyo kiundani.
Kocha Maxime amesema katika mchezo huu atawakosa wachezaji watatu ambao ni majeruhi, lakini haiwezi kumrudisha nyuma katika kupambana, kwani ana kikosi kipana na lengo lake ni kuweza kuvuna pointi 3 kwa kila mchezo.
Sisi tuko salama kabisa, tuko salama, tumefika hapa salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tumekuja kwa sababu ya mechi ya Ijumaa. Kwa hiyo naomba wapenzi waje Ijumaa, waje waangalie burudani. Wachezaji watatu tu ndio ambao majeruhi, Mohamed Faki ambaye amevunjika mkono, Jafari inamsumbua enka na George Kavila anayeumwa goti, lakini wachezaji wote wengine wako salama.
Kagera Sugar itaingia katika mchezo wa Ijumaa ikitoka kuambulia pointi 1 tu katika mechi mbili za nyumbani baada ya kufungwa bao 1-0 na Mbao FC ya jijini Mwanza Agosti 28 kabla ya kulazimishwa sare ya bao 1 na Ruvu Shooting Septemba 10 uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera.
Mtazamaji wa HOTMIX, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie tu hacha kuweka hela katika kibubu, wewe cheza tu Tatu Mzuka. Chukua simu yako, unaweza kushinda hadi milioni 6 kila saa, lakini pia unaweza ukaingia katika draw kadri utakavyokuwa unacheza kila siku. Katika draw ya wiki hapa milioni 60 zinakusubiri wewe. Cha kufanya tu ingia katika Airtel Money, bonyeza namba 5 utalipia bili. Katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utalipia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 pia utalipia kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaweka namba ya kampuni ambayo ni 555 111 555 111. Kisha baada hapo utaingiza kumbukumbu namba ya malipo ambayo ndio utaweka namba yako tatu ya bahati, iwe tarehe yako ya kuzaliwa ama kitu gani, lakini utaweka namba zile tatu za bahati, na baada hapo utaandika neno EATV, kwa mfano 111 EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Ni simple tu. Na kurejesha kwake Elikunda Matero.
Asante sana Jumaidi na mtazamaji, hatuna la ziada kwa sasa, lakini nikukumbushe kuwa mbwa hata umfiche kwenye pakacha, ipo siku atabweka tu. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.